Ambayo ukitaka mimi naweza kukwambia. Unaelewa? Mimi naweza kukwambia. Ila sasa nahitaji nimwambie mtu mwenye akili ya kuweza kupokea mambo ya mtu wa mbinguni. Huyo ndio mimi namtafuta. Nataka nimpate mtu mwenye akili ya kuweza kupokea akili ya mtu wa mbinguni. Nitakwambia na ukifata nachokwambia unapenya 100%. Huu ndio wakati pekee wa uhai wangu ambao natamani kila siku awepo mtu nimwambie kitu halafu akitumie kwenye level ya nchi ili kiokoe nchi nzima. Huu ndio wakati naotamani. Wazungu wanatuzidi sisi kwenye eneo hilo. Wakigundua mtu ana kitu na kinafanya kazi, wanamwambia njoo hapa tuelezee kitu chako, tukitumie kabisa kwenye maisha ya watu wetu. Waafrika tatizo letu, ukiona mtu ana kitu na kinafanya kazi, unasema kawa mwenyewe tu, anatafuta kiki yule. Utajua sasa kwamba kiki mimi ninayo. Kwa hiyo usijiulize natafuta nini? Kwa natafuta nini? Natafuta nini sasa? Kiki ili niwe nani? Kiki ili niwe nani? Jibu basi naye kwamba kiki ili niwe nani? Ajibu yeye mwenyewe kwamba kiki ili niwe nani. Nataka kuambia Mungu huwa analeta manabii kwenye nchi. Sawa? Sikiliza vizuri. Kule nyuma wana wa Israeli wanatoka Misri, akawapa Musa. Walikuwepo Wayahudi wengi, akachagua kwa sasa hivi Musa. Hey, kwa nini sio Manase? Kwa nini sio Efraimu? Kwa nini sio? Sasa hivi ni Musa. Mimi nimesema design ya Musa inafaa kuwatoa watu katika nchi ya Misri. Ana mapungufu mengi sana. Mtu mwenye kuongea hana mtiririko wa mawazo. Mtu mwenye kuongea ana vipingamizi vingi sana. Hajui hata the definition of silence. Yani mtu tu kwanza ana kigugumizi bwana. Nimesema sasa hivi ni Musa. Mbona sasa hivi ni Musa? Haruni. Nimesema ni Musa. Naona. Unaelewa? Kwa hiyo Wayahudi wakaamini hivyo, wakatoka utumwani. Wakatoka utumwani. Unaelewa? Musa alipomaliza, Musa akawaambia, Bwana mimi nimewaongoza. Kwa sasa hivi ninapoona ni Joshua. Kwa nini sio Kalebu bwana? Kwa nini sio Kalebu? Mbona Kalebu na Joshua wameleta mambo sawa? Mnamuonea Kalebu bwana. Hakuna bwana, haya hatukubali. Mungu anasema mimi Musa, mimi ndio Musa. Kwa shughuli nilizokuwa nazifanya, mapishi yale, mishemishe hii ya kumuuliza Mungu na kupingwa na watu, anayeweza kuhimili kishindo ni Joshua kwa sasa hivi. Huyu hapa nawawekea watu sawa. Walipokubali wakavuka mto Jordan, wakaingia kwenye nchi ya ahadi. Nielewa? Nakupa historia. Walipofika kwenye nchi ya ahadi, Mungu akawaambia mtakuwa na waamuzi. Wakatokea sasa waamuzi. Joshua na yeye yuko kwenye wale waamuzi. Hakuwa mfalme, ni mwamuzi wa kuamua kesi. Ni kama mfalme lakini anatumia cheo cha waamuzi. Wakatokea wote wale waamuzi, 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 paka kwa kina Gideoni, paka kwa kina Debora, paka kwa kina waamuzi wote wale. Hawana mfalme. Na Mungu hakuwa na mpango wa kuwapa mfalme. Wenyewe wakamwendea Mungu akamwambia tunataka na sisi mfalme. Kwa nini? Njiani si wamepiga mfalme wa Amori, mfalme wa Hivi, mfalme wa Yebusi, wamepiga wafalme, sisi hatuna mfalme, tuna mtu tu. Na sisi tunataka mfalme. Mungu akasema mimi ndio mfalme wenu. Hebu sema mimi ndio mfalme wenu. Ufufuo na uzima, Bwana Yesu ndiye mfalme wetu. Mungu akamwambia mimi ndio mfalme wenu. Wakasema tunataka mfalme kabisa, tunakwenda kula kwake, tunaongea naye, wewe si uonekani. Mungu akasema kwa sababu mmepaka mfalme, nitawapakia mafuta mfalme atakayekuwa mwiba shingoni mwenu. Wakasema tulete hivyo hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mtu anataka kitu, ukitaka kitu kwa Mungu, Mungu anakuzuia, ukamwambia lete hivyo hivyo, anakutengenezea, anakuandalia mwenyewe, anakuwekea kwenye package, chukua mwiba wako. Ndio maana mtu anaweza kuwa anataka kuolewa na mtu, mnamshauri bwana achana na huyo mtu, nimempenda. Baadaye Mungu anasema basi leteni pete tumvishie pete mwiba wake.
Tunakuvishia pete mwiba wako na kuchoma mpaka kooni. Umenielewa eh? Wakasema hivyo hivyo. Mungu akasema basi ndio alivyochaguliwa Sauli. Punda wakapotea, Mungu akapoteza punda hivi na hivi, Sauli akapakwa mafuta. Huyu hapa, simetaka kwenye huyu hapa. Akaanza kuuza mashamba yao, akawapiga, akawachoka, wanamwendea Mungu anaambia, siniwaambia. Siniwaambia, unaona? Baadaye Mungu akafanya mauzauza yake akamleta Daudi, mtu anayeupendeza moyo wake. Alipomleta, anamleta Daudi, Daudi mfalme, chini yake anaweka nabii. Kwa nini kumcontrol huyu mfalme? Akizidi sana nabii anatabiri. Wanakuwepo wawili, anakuwepo mfalme, alafu chini yuko nabii hapa. Nabii anaangalia, nabii.